أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuziregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia kuweza kutangamana siku ya leo kama hii. Ikiwa sasa leo siku ya Jumatatu tuko sehemu ya Mwambani, kijiji cha Mwambani katika lokesheni ya Chanagande. Kwa hakika sitakuwa mzungumzaji kuhusiana na matatizo ambayo yanawakabili watu wa huku, ila tu nitampisha mwenyekiti wa jamii ya Kiislamu katika kijiji hiki aweze kuelezea changamoto ambazo zinawakabili watu wa huku, kisha baadaye kuna upande wa kina mama nao wataweza kuzungumza changamoto zao inshallah. Kwa hiyo kufikia hapo namkaribisha chairman wa jamii ya Kiislamu katika kijiji hiki aweze kuelezea changamoto zinazowahusu. Karibu chairman.
Asante. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi huku tuna shida moja. Jambo la kwanza ni maji, tuna shida. Jambo la pili ni mambo ya futari. Wakati wa mfungo huwa tuna shida sana, huwa tunatatizika kabisa kiasi cha kuwa wengine wetu ambao hatujiwezi huwa tunapita na changamoto nyingi sana. Jambo la pili ni kuhusiana na matatizo ambayo yanatukumba kama njaa, mavazi pia vile vile. Tuko hali nyingine ambayo tuko hali nyingine ya dhaifu sana. Kwa hivyo tungeomba tafadhalini mtusaidie, na vile vile kulingana na sehemu hii ambayo tuko huku, msikiti wetu una matatizo ambao kuna vifaa vingine ambavyo pia vina ukosefu ambao huo tunataka msaada ambao unaweza tukasaidiwa kiasi ya kuwa tunaweza pia tukajimudu au tukajienua. Kwa hivyo kwa hayo machache nitapisha mwenzangu upande wa kina mama pia, pengine kuna mengine ambayo nimeyasahau, tunaweza pia tukazidi kukumbushana. Asanteni, inshallah Mungu amzidishie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, sema alhamdulillah, tunashukuru. Sisi matatizo tulionayo huku ni kama vile mwenzangu aliyetangulia ameanza kusema, ni maji. Tuko na shida ya maji, na hayo maji tungeomba kama ni kuchimbiwa visima, tukapata kuchimbiwa visima. Matatizo mengine ni matatizo kama ya nyumba, pia nyumba zetu wengine hatuna, nyumba zinaanguka, wazee hawana kazi, wamama pia hawana vibarua. Sasa shida ni nyingi, lakini tunaomba pale ambapo Mungu angeweza kuwawezesha muweze kutusaidia. Msikiti pia kama vile mlivyosikia, msikiti huko lakini hauna maji, hauna wavuja sahihi, una matatizo mengi huo msikiti. Ijumaa pia yenye kuswaliwa pia balaa. Ukipata leo Ijumaa, kuna Ijumaa mbili zitaruka. Sasa ni shida tulizonazo watu wa Mwambani, tuko nazo, ambao wabillahi taufiki, nyinyi wenyewe ndio mtajua vile mtakavyo tusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuja kukutana sehemu kama hii, sehemu ambayo kwamba ni mara kwanza sisi kufika panapojulikana kama Mwambani, sio Mwambani, Mwambani. Walillahi alhamdu, lilotufikisha sisi hapa si lingine bali ni Uislamu, kwa kufahamu na kufahamishwa ya kwamba pana ndugu zetu Waislamu wenye changamoto nyingi. Sasa hivi mama kwenye kuzungumza, miongoni mwa changamoto asema msikiti umeharibika, msikiti wavuja, msikiti hauna maji. Hata ikifika Ijumaa, Ijumaa hii ikiswaliwa, sasa zikapita Ijumaa mbili haziswaliwi. Ndugu unayenitizama, ni kilio hicho, na sina haja kusherehesha kwa kilio kama hicho. Nyumba ya Mungu yavuja, nyumba ya Mungu watu hawaswali kwa kuvuja, na watu hawaswali kwa kukosa maji. Tatizo la maji sehemu za mashambani ndilo tatizo sugu kushinda hata matatizo mengine. Lakini mimi ni mwanzo kulisikia hilo ya kwamba kuna msikiti wa Mungu hauna maji. Nasema mnaonisikiza, dada zangu, mama zangu na kaka zangu na wazee wangu mlioko hapa, maji insha Allah biidhnillahil karim, ndugu zangu wanaonitizama kupitia video hii, inshallah watasimama na nyinyi kwenye msikiti kupata maji. Na ikiwa kuna sehemu msikiti wavuja, ndugu zanguni na ndugu zenu vile vile wanatusikia na kutuona kupitia video hii, inshallah biidhnillahil karim, nina imani Mungu tamtoa mjumbe wake kwa kusimama kwa hili. Kwa hivyo kuhusu kwanza suala la msikiti kuvuja, hapo patarekebishwa kwa taufiki ya Mungu kwa kumtoa yule anayemjua yeye Mungu kwenye kumtoa. Moja. Mbili, kuhusu swala la maji kwenye nyinyi kutawadhia, basi inshallah pia maji mutapata. Kwa hilo toweni wasiwasi wala musiwe na shaka. Mimi nimekuja hapa, lililonifikisha ni kuja kuwaletea amana mnaoiona mbele. Nimekuja na nguo za kuswalia kwa akina mama na miswala kwa akina mama na akina baba. Mungu ambariki mwenyewe aliyofanya kheri kama hii. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati yake siku ya Kiyama. Na swaha yangu kwenu nyinyi, pamoja na kujinaswihi mimi mwenyewe kwanza, ni kusema ya kwamba hakuna neema kama ya Uislamu na hakuna dini ya haki isipokuwa dini ya Uislamu. Haya nayazungumza kwa kinywa kipana na kifua kikunjufu ya kwamba hakuna dini yenye kumridhi Mola wetu zaidi ya dini ya Uislamu. Leo sisi kupata Uislamu, tushukuruni kwa hilo. Tusemeni alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihati, kwa kuwa Mungu katujalia sisi kuwa Waislamu. Hatukupeleka application kumwambia Mungu tufanye Waislamu, lakini kwa ridhaa yake na huruma yake na pendo lake kafahamu ya kwamba fulani awe Muislamu. Na kuna wazee na watoto na akina mama walioko Mwambani, na hawa nataka niwafanye Waislamu. Ni neema si neema? Ni mazuri si mazuri hayo? Na asili ya neema siku zote nkushukuriwa, na chanzo cha kuishukuru neema ni kuifahamu kwamba hii ni neema. Je, tunaofahamu ya kwamba Uislamu kwetu sisi ni neema? Lifahamuni hilo. Kwa hivyo fanyeni bidii kwenye kuufanyia kazi Uislamu. Uislamu si jina, si Muhammad, si Ali, si Abdalla, si Obo. Uislamu ni itikadi kamili kwa kusimama mwanadamu kufuata anayotaka Mungu na kuepukana anayokataza Mungu. Asili ya maana ya al-Islamu ni al-istislam. Al-istislam maana yake ni kujisalimisha, kukubali yale anayotaka Mungu na yale ambayo kwamba Mungu hayataki, kuepukana nayo. Kwa hiyo nawaambia ya kwamba tusibakie tu ya kwamba sisi Waislamu jina, tusimameni ya kwamba sisi Waislamu jina na Waislamu wenye kufuata Uislamu. Na mimi nimeshikwa na imani na nyinyi kufahamu ya kwamba mashallah mumependa Uislamu Na mmeushika Uislamu na mko tayari kuendelea na dini ya Kiislamu kwa kule kilio mlichokitoa mmetaja msikiti. Hii ina maana ya kwamba muna hamu na Uislamu. Kwa hivyo Mungu ajazi kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki, na wema wenye kusimama na sisi kwa mambo mema Mwenyezi Mungu pia awabariki. Kwa hivyo inshallah sasa hivi tutapeana nguo za kuswalia na tutapeana miswala, mkenda majumbani mweze kuswali kwa umakinifu, isipokuwa tumwomba Allah tabaraka wa taala mwenyewe aliopunguza kwenye hisabu yake Mungu amzidishie. Na bila shaka ndugu unanitizama, ukisimama kwa la kheri Mungu hakuwati patupu, licha kwamba akhera huweza akakulipa duniani akakulipa na kesho akhera. Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu akufurahishe, Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako. Fikiria ndugu yangu uliofanya kheri kama hii, kwenye mwanamke kuvaa nguo ya kuswalia, na kwenye mwanamke na mwanamume kwenye kusujudu, asujudu kwenye mswala kumsujudia Mola wake, sababu iwe ni wewe, malipo yake ni makubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Wabillahi tawfik. Hapa tuanza zoezi la kuganyiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. في سكون الليل أدعو في سجودي، والدجى حولي سواد في سواد، يا رؤوفا يا رحيما يا حليما يا كريما ما لفضلك من نفاد. يا سميعا يا مجيبا يا عظيما، اهدني يا خالق السبع الشداد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni furaha kwetu leo kwa kupata wageni ambao wamekuja wakaturuzuku, wamekuja kuturuzuku zawadi ambazo ni nguo za kuswalia pamoja na miswala. Tunasema ni shukran, jazakallah. Kila aliyetoa jaza yake iwe kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu anacho cha kuwalipa. Kwa hivyo tunaomba mlichotupatia, tunasema ni asante, Mungu awe nanyi. Tunashukuru sana, asanteni, karibuni Mwambani. Hapa ni Mwambani, tunawakaribisha tena, msikose kuja. Kwa hivyo karibuni sana.
Ndugu katika imani, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kukamilisha zoezi hili. Kitu kimoja ambacho kwamba napenda kusema, Waislamu ni wingi. Tulitoa miswala na nguo za kuswalia kwenye kijiji cha Chanagande, tuliwahi kupeleka nguo za kuswalia Maluani, lakini fahamu ya kwamba huweza pia mtu akajiuliza, kwa hivyo ndio basi? La, sio basi, kwa sababu ni wingi na wingi na wingi wanaohitajia kwenye vijiji tofauti tofauti. Kuna vijiji vingi na Waislamu walilahi alhamdu wako, bali sitoshe, fikiria wewe mwenyewe siku ziliyoko mbele, Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, hauko mbali, Mungu akipenda ni uhai na uzima. Waonaje kama Muislamu ukimfikishia Muislamu mwenzako mswala, ukimfikishia Muislamu mwenzako nguo ya kuswalia ikiwa ni mama, na ukimfikishia Muislamu mwenzako kanzu na kofia ikiwa ni baba? Kweli ni jambo la kheri hilo, na kwa Mungu hutokosa fungu. Isitoshe, ndugu yetu aliyotuletea miswala na nguo za kuswalia, angalia Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, aliyoko nje ya nchi, lakini kwenye kuona video aliwahi hata kuniuliza, "Shekhe, vipi kuhusu miswala? Kijiji ni hicho hicho kimoja?" Nikamwambia la, kuna sehemu tofauti tofauti na wako watu wahitajia. Mashallah, kawa nia yake naye ni kutabaruk kwa kuona video ya Waislamu kupata, kwa kuwa mwenzake amemtangulia kwa hilo, akasimama kwa hilo na yeye ili apate kulipwa kheri na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Hapa mimi nimeshikilia miswala aina hii. Hii miswala mnaoiona itakwenda msikitini kwao ili watu wapate kuswalia. Kwa hivyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Waislamu akina mama wamepata nguo za kuswalia, wamepata na miswala, na akina baba wamepata na miswala pia. Na msikitini hii mikubwa itakwenda msikitini. Bali isitoshe, kuna mamama maskini, hali za huku ni nzito, wako majumbani na wengine kwenda kutafuta vibarua na kuingia na mashambani ili watoto wao wasikose riziki. Mamama hao pia kila mmoja amefikishiwa mswala wake na nguo ya kuswalia kwenye kijiji kama hichi. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na imani. Kauli yangu ni ile ile, leo tupo, kesho hatupo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا